Karibu sana kama ndio kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni Clouds 360, naitwa Babbie Kabae. Siko peke yangu, niko naye Hassan Ngoma, lakini tuko na mgeni kwenye mahojiano mazungumzo ni Bwana Albert Gaspar Msando ambaye ni mwanasheria na wakili. Lakini amekuja hapa, tumemaliza upande wa kwanza wa interview yetu, yani phase 1 ilikuwa sana kuhusu maisha yake kisiasa. Ametuambia ameanza tangia wakati yuko chuo kikuu na nani aliyomuingiza kwenye siasa na alivyofuatilia mpaka sasa hivi, na wanasiasa ambao anatambulisha kama marafiki zake au watu ambao anabadilisha ideas, mtazamo tofauti tofauti. Kwa hivyo tumezungumza hayo, tunaingia kwenye masuala mengine. Nachukua maswali yako mawili matatu kwanza, alafu tuende kwenye maswali mengine. Kwa hivyo Bwana Albert Msando, quick fire questions kutoka watazamaji. Wakati ulikuwa unazungumza nilikuwa najaribu hapa kuzipata, lakini zitakuwa random kwa sababu nazichukua tu kwa watazamaji. Mmoja anauliza hapa, naomba muulize yeye kama yeye mwanasheria na wazo yapi kuhusu swala la kuwa na ilani ya nchi, ila chama chochote kitachoongoza nchi kiongozi na ilani ya nchi. Mfano kwenye elimu, kila waziri akija anaingia na mfumo wake wa elimu. Hilo ni moja. Anauliza nini, mwana CCM wa kweli huwa habadiliki na kukosoa chama akiwa ndani ya CCM. Je, wewe Albert huko mbeleni hautokiama chama? From Kanyawawa Karagwe. Tuangalie anasemaje huyu hapa, zinakuja. Alright, hiyo sio kwako. Anasema atupe maelezo ya ile video na Giggy Money, kisiasa ina portray nini? Huyu ni Mika. Tuanze na hizo tatu.
Okay, cha kwanza kuhusu kuwa na ilani ya nchi kwamba kimsingi anajaribu kusema kwamba tuwe na mpango ambao haubadiliki badiliki. Na hayo yote huwa yanafanyika. Tuna mpango wa maendeleo ambayo inapitishwa na kuangalia kwamba 2020, 2025, 2035, 2050, hii mipango ipo.
Inakuwaje?
Na tatizo sio kwenye mpango wenyewe. Nadhani tatizo ni kwenye aina ya uongozi ambao tunakuwa nao. Kwamba waziri anapokuja, yeye anakuja na visions zake, na dreams zake na nini. Sasa tunahitaji sisi kuhakikisha kwamba tuna aina ya uongozi na sheria ambazo zita limit diversions kutoka kwa waziri mmoja kwenda mwingine au kiongozi mmoja kwenda mwingine. Na ni masuala ambayo endapo tutafanikiwa kuwa na katiba mpya yanaweza yakawa yamejumuishwa, kwa sababu tunatakiwa sasa tujiwekee mfumo wa kisheria ambao utalazimisha sisi kwenda kule tunapotaka, na sio tu mtu anaamka asubuhi anavyoona yeye inafaa bila kushirikisha wananchi na nini, anaamua kubadilisha. Maana dhana kubwa ambayo tunabaki nyuma ni ushirikishwaji, kwamba wananchi wanashiriki kwa kiasi gani. Kuna baadhi ya viongozi ambao wamejimilikisha uwezo wa kuamua au wanaamini kwamba wao ndio wanaweza kuwaamulia wananchi. Na hii inaenda mbali zaidi kwamba aidha watu wanaamini kwamba wananchi hata ukiwapa nafasi ya kushiriki hawatakuwa na mchango mahususi wa kuboresha kile kitu. Kwa sababu nini? Ni elimu yetu, kwamba tuna idadi ndogo ya wasomi ambao wenyewe wanaweza wakawa wanajiona kwamba wanauelewa zaidi, afu tuna idadi kubwa sana ya wananchi ambao inabidi wawakilishwe na wale wasomi.
Okay.
Sasa ukichukua labda mpango wa maendeleo 2025 ukipeleka kwenye kijiji ambapo wananchi wengi sasa hivi wako vijijini, au usipeleke kwenye vijiji, ukichukua tu ukapeleka pale eneo kama labda Manzese au pale sokoni ambapo mtu yupo anauza matunda, ukimwambia nini mchango wake atakwambia tu kwamba mwambie rais tunahitaji soko, hicho tunataka kisibadilike na vitu gani. Sasa kwa sababu hiyo baadhi ya viongozi sisi tunaona kwamba maamuzi mengi tunastahili kuyafanya sisi, na ukiingia unajiona kwamba wewe ndio mtu ambaye unaweza kuyafanya vile. Sasa hili ni swala ambalo lazima tuangalie kwanza kwa kudili na mifumo iliyopo, kuhakikisha kwamba sheria zetu zina limit diversions ambazo kiongozi anaweza akazifanya kwenye yale mambo ya msingi ili kuweza kufikia zile target.
Swali la pili kuhusu kuhama chama, kama umehama sasa hivi.
Sasa kuhusu kuhama chama, nisitake kujifanya kwamba mimi ni muumini sana kuliko hata dini yenyewe. Endapo itatokea kwamba baadhi ya mambo sikubaliani nayo ndani ya CCM yanaenda hovyo na tunashindwa sisi kama chama, kwa sababu nitatumia nguvu zangu zote na uwezo wangu kuhakikisha kwamba yanarekebishika kama chama. Sasa ikifika mahali kwamba haiwezekani, unakuwa huna jinsi. Kwa sababu swala la kuhama sitaki watu walichukulie kama vile ni dhambi. Sitaki watu walichukulie kama ni dhambi, kwa sababu kuhama ni moja ya nature ya mwanadamu. Ndio
Ambapo Msando, if that the case, Sioni kukaa chama chochote kwa sababu sioni kuwepo kwa chama ambacho kitakuwa hakina upungufu.
Ndio nasema
Na wewe sasa ukiona mambo hayabadiliki unaamua kuhama.
kuna level ya upungufu ambayo unaweza ukavumilia. Kwa mfano kwenye ndoa, si kuna matatizo? Kwani kila siku unamwacha mke wako? Si unavumilia unakaa naye? Lakini kuna mambo kwa mtu mwingine anasema kwamba hili likitokea kwenye ndoa yangu mimi naondoka, sitabaki kuwa mtumwa wa lile jambo. Sawa. Huu ndio binadamu na huu ndio asili yetu tulioumbwa nayo. Ndio maana unakuta kwamba Protestants walitoka kwenye Catholic, sijui nani walitoka kwenye hili hapa, hata dini zenyewe watu wanahama, unaona kuna makanisa yanaanzishwa na kila kitu. Tusitake kujiaminisha kwamba lazima ufungwe na kile ambacho ulikisema kwamba unaenda kukifanya au uwe mtumwa wa lile jambo. Hapana. Kwa sababu huu kuna sasa unakuwa kuna level kubwa sana ya unafiki. Kuna watu ambao wanaogopa kutoka kwenye chama kwa sababu tu mimi niko Chadema, nikitoka saizi nitaonekana kwamba nilikuwaga CCM nikarudi Chadema nikarudi CCM na nini na nini.
Lakini
Usitake kuishi maisha ya kinafiki. Kama unaona jambo ambalo haliendani na unachokiamini wewe au hutaki kukubaliana nalo, fanya maamuzi, sio dhambi.
Taasisi inapokuwa ndogo inakuwa na changamoto ndogo zaidi kuliko taasisi kubwa.
Kweli kabisa.
Huoni kama umekuja sasa kuingia kwenye lidude lenye changamoto mengi zaidi kuliko kule ulikokuwa kwa serikali ambapo ulikuwa mnaweza kukamoldi wakati mkakatengeneza kakawa vizuri?
Sasa kale kadogo kalikuwa kana tatizo makubwa kabisa. Unajua nyoka mdogo ndo mwenye sumu. Kwa sababu sisi ACT nilikuwa kwamba tunaweza tukafanya maamuzi watu watano. Yaani tukakubaliana watu watano tukasema kwamba tukaenda kusema kwamba tutaenda kuwaamulia.
Mkawaamulia wanachama wote.
Tulikuwa tunafanya ndani ya Chadema, tulikuwa tunafanya. Sawa, sio kwamba tulikuwa hatuwezi kufanya. Na hata ndani ya CCM kuna kipindi kuna watu wachache ambao walikuwa wana direct nini kifanyike ndani ya chama. Sasa ni kweli unavyosema kwamba sasa hivi CCM ni chama kikubwa, sawa, na changamoto zitakuwa nyingi, lakini naamini kwa direction ambayo CCM imechukua sasa hivi, hizo changamoto zitapungua kwa kiasi kikubwa sana. Kwa mabadiliko ambayo wanaendelea kuyafanya ndani na nje ya chama na kwa mchango ambao sisi tunaenda kuutoa, basi changamoto hizo hapo tunaweza tukazikabili vizuri.
Swala la tatu lile alizungumza kuhusu
Swala la tatu ilikuwa kuhusu video ya Giggy Money, kwa sababu tumesema ukifika wakati huu sasa tuache siasa kidogo au siasa za vyama, tuende Kenya. Video ambayo ilisambaa sana kwa mitandao ya kijamii, nafikiri unaifahamu, wa Giggy Money, ambayo ilikuwa haipendezi kwa namna moja au nyingine, inategemea na nilikuwa naangalia, lakini watu hawakutegemea kwamba Albert Msando anaweza kufanya vile. Video yenyewe ilienda muda, lakini unalizungumzia vipi?
Ile video ni nasema ni katika sehemu ambazo kwa maisha yangu ni positive way ilinisaidia. Ilinisaidia kwa sababu kwanza ilinipa nafasi ya kujifikiria upya na kuangalia kwamba jamii inanitazamaje. Pili, jamii inategemea nini kutoka kwangu mimi.
Ulihitaji hiyo video ikwambie hivyo?
Nani? No, nasema ilichokifanya.
Okay.
Sawa. Kuna vitu ambavyo unaweza usivichukulie vile ambavyo nafikiria mpaka something happens to you. Ndio unakuja kurealize kwamba kwenye maisha ni nini ambacho unatakiwa kukifanya au ni nini kinaweza ikawa kina athari kwenye maisha yako.
Labda nikuulize, ulikuwa kwenye state gani wakati hiyo video ilikuwa inatengeneza? Na ulikuwa unajua video inatengenezwa au ilikuwa inashutiwa kwa lugha ya vijana, au inarekodiwa? Na B, ulikuwa kwenye hali gani wakati unafanya vitendo ambavyo ulikuwa unafanya?
Cha kwanza, kwa sababu ni mara ya kwanza ambayo nalizungumzia public hili swala. Ile video haikutengenezwa kwa sababu yoyote kama ambavyo baadhi ya watu wanaisema. Niliona Mange Kimambi anaandika, anasema ile video ilikuwa fake, ilitengenezwa kwa ajili ya Albert kuandaa mazingira ya kutoka CCM na nini. Ni uongo. Sivyo ilivyo.
Kutoka ACT.
Kutoka ACT kwenda CCM. Haikuwa hivyo. Sawa. Ile video ilitokea katika mazingira ambayo mimi Giggy Money nilikuwa simfahamu. Na hata juzi nimekutana naye kwenye ndege nimemsahau. Sikumkumbuka kwa sababu ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kumuona na mara yangu ya mwisho, umeelewa?
Albert, umemsahau, nampa nani? Nampa.
Sawa. Na mara ya mwisho kumuona siku ile, na ilikuwa haijazidi masaa mawili. Kwa sababu mimi nilikuwa niko club kwangu na namiliki club, nimekaa pale. Yeye alikuwa na show Moshi. Kupitia rafiki yake akawa anasema wanataka kuja Arusha. Sawa, kwa ajili ya kuangalia kama angeweza kuunganisha show nyingine ya Arusha, angefika pale na nini. Kwa hiyo nikaenda nikawa nimemtafuta dereva kwenda kumchukua, dereva kama ameondoka. Ilikuwa kama saa 10 usiku, saa 11. Ambapo mimi nikatoka na dereva mwingine. Tukaenda Boma kwa sababu show ilikuwa Boma. Tukawachukua. Wakati tunarudi tuko kwenye gari, mimi kuna muda nilikuwa nimelala. Sasa nashtuka, ile nashtuka usingizini kwenye gari nimesinzia kwa sababu nilikuwa nimeshakunywa Hennessy. Sawa, niseme wazi kabisa. Nikakuta wao wana rekodi. Kwa mimi nikajua kwamba tu ni muziki unapigwa kwenye gari, wanacheza, na mimi nikajikuta kwamba niko kwenye video. Kumbe yeye alikuwa anafanya Snapchat. Umeona? Na ndio mara yangu ya kwanza nimekutoka kwenye Snapchat. And akawa ameipost. Sawa. Kwa hiyo alivyoipost ikawa imeenda viral kutokea pale. Sawa.
Lakini ukiniuliza mimi binafsi mpaka kesho nasema kwa sababu najua kilichotokea, ile video sikuona kwamba ingeweza kuwa na effect kubwa kama vile. Lakini kwa mtu aliona kipande kile kidogo kilichokuwa posted, then ile video inatuma message tofauti sana. Na watu wengi walikuwa wanasema kwamba hutakiwi kufanya hivyo, umeoa, wewe ni kiongozi, unafanya nini? Lakini nauliza jamani, nimefanya nini? Kwa sababu mwenyewe nilishtuka nilivyoona ile video. Sasa kesho yake nimekaa niko katika ile usawa, wakati naiangalia na nilivyoangalia reaction, nikawa nauliza kwani baada ya ile video pale mwisho kulikuwa kuna nini kilichoendelea? Na ndio maana hata kwenye hashtag uliona nilikuwa naandika kwamba it could have been worse.
Wewe mwenyewe hukutambua. Yeah.
What I meant kwa kusema it could have been worse, nikajiuliza nikasema hivi kumbe ingeweza ikaenda mbele zaidi, ingekuwa ni balaa.
Kwa hivyo hukutambua mikono yako yanaelekea wapi kwenye maumbile ya huyu mdada ambao ulikuwa humjui isipokuwa ile siku. Hukutambua hivyo. Yaani kwa hivyo ulikuwa ni mtu humfahamu, lakini
No, ni kama mtu anayecheza muziki, kwa sababu Babbie Kabae, unapocheza muziki mara
Albert unacheza mziki kwenye nani? Kwenye nani?
kwenye nini?
Kwenye nani? Kwa yule dada?
Kwenye nini?
Nani? Kwa hiyo yani mimi
kwenye sehemu za siri, sehemu yake ya mwili ya siri.
Ni kwamba watu, ni kwamba muziki ulikuwa unapigwa na watu walikuwa wanacheza, na yeye mwenyewe alikuwa
Yes.
mkawa mna have fun.
ana have fun, sawa, naye alikuwa anacheza alivyokuwa anacheza, which is something that
Ambao huu ni mtu sababu humjui, yani ndio unamuona yani amjuani.
Mbona hukumshika hapa? Mtu ambaye ufahamu unacheza, mbona hujamshika hapa? Mbona umemshika sehemu ambazo sizo?
sasa kwani babaye uliona, kwani uliona video yote? Si uliona kipande kimoja? Labda kama ndio nasema labda kama kuna kipande kingine, labda kama kuna kipande kingine cha mgongoni, kuna kipande kingine cha mguuni.
Niliona kile kipande na nikaona mkono wako uko free.
Alafu Albert anasema kwamba yani alipoiona ile clip akaona kwamba kwani kuna nini kimetokea kubwa. Yani kuna possibility kwamba labda huwa una washikaga yani zaidi yani mara nyingi tu. Kwa maana yani hata ukushtuka kwamba labda mbona kawaida tu.
Imekuwa kawaida.
Hassan, Hassan, Hassan. Let's go slowly hapa. Na nilikuwa naelezea kwamba ni nini ambacho imenifundisha ile video.
Yes.
Labda nilizungumzia hilo kwa on a more serious note kwamba ile video ndio kama alivyosema kwamba kutokana na nani anaingalia ina ubaya wake, na wala sio kitu cha kujisifia nacho. Sio jambo ambalo ungetaka liwe ni fundisho kwa watu wengine. Hilo ni la kwanza, na hiyo ndio fundisho la mwanzo kwamba there are things ambavyo lazima uhakikishe kwamba unabaki katika nafasi ambayo ni sahihi na jamii inavyokuchukulia. Lakini fundisho lingine ni kwamba haipaswi uyafiche yale unayoyafanya as long kwa sababu tu watu hawayaoni, basi ujione kwamba uko sawa.
Yeah.
Hicho ndio kitu cha pili ambacho nikizungumzie.
Ulijifunza.
Kwamba kwa sababu tu hajakutwa on camera, wanasema kukutwa on camera, basi uone uko sawa. Na kama kiongozi, na kwa nini mimi niliamua kuchukua responsibility kwa lile pale? Nilitaka kuonyesha kwamba inapotokea jambo ambalo ni chukizo kwa jamii, ni jukumu lako wewe kama kiongozi kuwa responsible kwa kile ulichokifanya. Usiseme tu kwa sababu sijakamatwa, iwe ni swala la rushwa, iwe ni swala la maadili ya kawaida katika maisha, iwe ni swala lolote kama kiongozi. Sio tu kwa sababu hujakamatwa basi liko sawa. Na jamii yetu nilitaka itambue pia vile vile kwa mimi kujiuzuru kwangu kwamba sisi ni wanadamu ambao tunakosea. Hatutumii kama kigezo cha kukosea kwa sababu ni wanadamu, hapana. Unapokosea kubali and then jitahidi kurekebisha makosa yako. Huo ndio binadamu na hiyo ndio kuwa bora zaidi.
Tena hili bebi akae pembeni.
Je, ulimuomba msamaha?
Hili bebi kaa pembeni hili. Hili sasa unataka kumuuliza hilo ulimuomba sama hilo kaa pembeni. Ngoja sasa tuongee sasa sisi wanaume sasa.
Tuzungumze sisi.
Albert rafiki yangu.
Sitaki ubaguzi kama huo. Tuko kwenye kipindi kimoja, tusibagueni hapo kijinsia.
Albert rafiki yangu, yani sisi tulikuwa tunauzana na Samu hapa kwamba da rafiki yangu yani wa kwetu sisi wakitukamataga tuna missed call. Wakitukamataga tuna ka message, wanakuwa mbogo. Wanakuwa simba. Hebu sasa tupe inaitwaje? Samu inaitwaje ile ya wanaume? Bed party inaitwaje ile ya wanaume? Tupe sasa wanaume sasa tufundane. Kwa mwenzetu ulifanyaje rafiki yangu yule mama akaelewa na akabaki home fresh yani
Nadhani nisijibebeshe credit ambazo sio za kwangu. Kwamba sio mimi nilifanyaje yeye akaelewa.
Akaelewa.
Ni yeye alifanya nini kunielewa mimi. This goes to her. Sawa?
Hakumind wala nini nini.
Na sio kila mwanamke. Siwezi kusema kwamba hakumind. Lazima aliumia. Aliumia kwa nafasi mbili. Kwanza, kwa nini nimefanya vile, lakini pili vile vile jinsi ambavyo lilipokelewa.
Nilipokelewa.
Lakini unapokuwa na mwanamke ambaye ni bora na mwanamke ambaye anafahamu role yake kama mwanamke kwenye nyumba, hilo ni jambo ambalo lazima umshukuru nalo Mungu, ambapo mimi binafsi namshukuru sana Mungu kwa mke wangu. Kwa sababu yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza kabisa Upande wangu. Maana alivyoniambia tu kwamba bwana umeona hiyo video? Mimi nikashtuka. Yeye ndo akasema mama yangu nini hapa? Atunasema sasa itakuwaje? Unaelewa? Na swali lake la kwanza lilikuwa ACT uongozi wako sasa wananchi watasemaje?
Kwa hivyo ilikuwa sio hisia yake, yani yeye mwenyewe kujisikia kwamba
Hakujifikiria yeye.
Kwanza alifikiria kwanza wananchi, aliwafikiria kwanza watu wengine kwamba imekuwaje.
umenidhalilisha au kwa nini umefanya hivi, mbona umenisaliti? Okay.
Sawa. Na akabeba jukumu la kuhakikisha kwamba mimi nakuwa sawa, kwa sababu aliangalia akajua sasa Albert atalipokeleaje, kwa sababu naye mwenyewe hakuelewa kwamba mimi reaction yangu itakuwa vipi, kwamba nitaweza kulibeba, nitaweza kujua navukaje nalo. Kwa akasimama upande wangu mimi. Kwa kila ambacho kilichotokea niseme kabisa kwa uwazi kwamba ni sifa kwa mke wangu yeye, kwa sababu aliamua kusimama kusema kwamba hapana, sasa hili limeshatokea, tunalifanyaje, ambapo ikanipa mimi sababu ya kujiuliza kwamba sitakiwi au sipaswi kumweka yeye katika situation hizo.
Huyu ni malkia wa nguvu.
Umeona? Ambalo ni fundisho lingine unalipata kutokana na situation.
Albert tu hilo bebia asingeweza.
Nilikuwa naendelea, no, hapana, no, nilikuwa sifikii hapo. Sababu kila mwanamke ana maamuzi yake. Kuna wengine wanaweza kubali uke wenza, mwingine anaweza kukataa.
Na bibi tulia wewe.
Lakini je, ulimuomba Giggy Money msamaha au mlishai kuzungumza baada ya hiyo video na Giggy Money kwa sababu ulikuwa humtambui, lakini imepostiwa kwamba umemshika sehemu ambazo sizo. Umekiri umefanya kosa. Ulimwomba yeye msamaha au umezungumza naye?
Cha kwanza babi ni kwamba yeye hakuona ni kosa, kwa sababu yeye ndo aliyepost, sio mimi.
Okay.
Kwake yeye hakuona kwamba ni kosa, kwake yeye hakulalamika, kwa sababu uzuri ni kwamba sikumshika. Yaani ukiangalia ile video vizuri, there was no physical touch. Yani sikwenda nikamshika hivi. Hapana.
Ulikuwa unampapasa.
Sawa. Wala sikupapa. Yani wala mkono haukugusa mwili wake hivi.
Ile video tungeweza kuipata.
Ungeweza kuipata tungei replay, lakini basi
Ile angalau tujiridhishe. Lakini Albert basi tu nani?
kwenye simu nayo. Kwa hiyo yeye hakukuwa na sababu ya kusema kwamba labda nimuombe msamaha. Na kwake yeye alichukulia ni jambo la kawaida, kwa sababu hata interviews alifanya alichukulia kwamba bwana Albert alikuwa nilikuwa najua Albert ni mpenda kiki kama mimi, kwa hiyo na mimi ndio maana nikaposti, mimi sikuwa namjua. Akasema kwamba kuna wakati pia nilimuandika labda na nini na nini. Kwa hiyo mimi sikuona kwamba ni swala ambalo labda lingeniingiza kwenye mgongano wote na Giggy Money, kwa sababu lilitokea lilivyokuwa limetokea, na akasema basi limepita, kila mtu atakuwa amejifunza.
Albert, hebu la Giggy Money tuachane. Albert.